Acha mimi nikuage niondoke mwanangu.
Yaani mama, kwa kweli sitamani hata uondoke mama yangu. Umekuwa faraja kubwa sana kwa kipindi hichi ambacho nimeondokewa na mume wangu.
Sawa mwanangu, natamani nikae muda wote. Si unajua babako toka jana ameondoka. Yeye ananipigia simu, kule nako kuna mambo natakiwa tukayaweke sawa. Naomba uwe na subira. Naomba uwe na moyo. Sawa mwanangu, kuwa na hofu ya Mungu, muombe Mwenyezi Mungu atakujalia. Usio unakaa tu ndani unalia mtoto wangu, sio unakaa tu ndani unanungunika. Kwanza Mwenyezi Mungu hapendi. Kaa omba Mwenyezi Mungu, sio kwamba wewe ndo amekukosea eti kwamba dunia nzima wewe ndo umeanza kufiwa mwanangu. Tunafiwa watu wote. Lakini kwa sababu umeondokewa na mtu wako wa uchungu lazima uumie. Nakupenda sana mtoto wangu. Naomba uvumilie, kuwa na moyo. Naomba muombe Mwenyezi Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Wala usio unalia, sali sana. Muombe sana Mwenyezi Mungu. Nilikuwa napenda mwanangu tukae muda wote na wewe. Lakini haina jinsi, mamako naye ndoa, baba ananisumbua. Naumia sana mwanangu, naumia ni hata acha niende mwanangu.
Sawa mama, hamna jinsi, nenda tu. Yaani sijui hata nitaishi vipi kwa kweli, maana mume wangu amekufa ghafla yani. Hata hajaumwa kweli jamani. Yaani nipo katika wakati mgumu. Sijui, yani sielewi kwa kifupi.
Muombe Mwenyezi Mungu. Ukimwomba Mungu, Mungu anakupa nguvu na unakuwa na subira. Haina jinsi, mimi inabidi niende kwa sababu baba kaondoka toka jana na anatakiwa niende sasa hivi niondoke. Ananipigia simu, mwenyewe umeona simu muda wote ananipigia. Ila napenda sana kukaa na mtoto wangu kukufariji, lakini haina jinsi mwanangu, mimi nakupenda. Nakupa pole sana, kuwa na moyo sana. Mimi acha niende mtoto wangu.
Shemeji. Shemeji.
Beshem.
Njoo mara moja.
Beshemeji.
Naona ulikuwa umelala mpaka sasa hivi.
Ah, amna, nilikuwa nimepumzika pumzika hapo, si unajua tena.
Sasa shemeji,
Niambie.
unajua msiba wa blaza ndo kama hivyo tushaumaliza na tanga lishapita. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji tusahau yote yaliyopita, tuanze maisha mapya.
Ni kweli shem, tuachane na yaliyopita, ila kifo cha mume wangu sio siri, kimeniuma sana. Yaani kimeniuma kiasi kwamba mpaka sijielewi. Yaani bora hata mume wangu angeumwa nikamuuguza, nikajua kweli amekufa kwa ajili ameumwa, lakini hamna, amekufa ghafla tu.
Da, yani shemeji, unajua kiukweli hata mimi naumia sana. Kwa sababu tulikuwa bado tunamhitaji.
Sana.
Yaani kaondoka wakati sisi bado tunamhitaji. Lakini yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo hatuna budi kulipokea hili jambo.
Ni kweli.
Alafu kingine shemeji, kuna jambo nilikuwa nahitaji nikuambie. Nadhani sio geni kwako.
Ndiyo.
Kuanzia leo nahitaji wewe uhamie chumbani kwangu. Kuanzia leo ninavyoondoka hivi kazini, nikirudi nahitaji wewe umeshahamia chumbani kwangu. Kwamba wewe na mimi kuanzia leo ni mtu na mke wake. Sijui umenielewa vizuri?
He? Hivi shemeji, una akili kweli? Au unachokiongea yani unakielewa sijui? Au umechanganyikiwa? Mume wangu amekufa juzi. He? Huna hata uoga, huna hata aibu. Hivi mimi jamii itanichukuliaje? Leo hii unaniambia nihamie chumbani kwako? Shemeji, uko serious na unachokiongea kweli?
Sina uchizi kichwani kwangu. Ili ninaloliongea ni jambo ambalo lipo katika mila zetu na desturi, kwamba kaka akifariki lazima mdogo arisi. Kwa hiyo wewe mumeo amefariki, mimi lazima nikulisi. Hakuna mtu mwingine wa kukulisi zaidi ya mimi. Sijui umenielewa vizuri?
Mimi na utakuwa umechanganyikiwa.
Sikiliza, sitaki kubishana na wewe. Naondoka. Nikirudi nikute umeshahamia chumbani kwangu. Alafu kule chumbani sijafagia, sijatandika. Naomba upatandike vizuri pale ndani ili baadaye tuburudike pamoja, sawa?
Mume wangu amekufa juzi.
Sina neno lingine la kuongeza.
Pende usipende, wewe ni mke wangu. Sitaki maswali.
Hivi ana akili kweli huyu?
Wewe shemeji. Shemeji.
Be.
Hivi nilivyoondoka jana nilikwambia nini?
Kwani uliniambiaje?
Kwa hiyo ina maana umesahau nilichokiongea mimi jana. Nilivyoondoka jana hapa nilikwambia kwamba uhamie chumbani kwangu. Lakini nashangaa hadi saa hizi sioni mwelekeo wote. Unawaza nini kwenye kichwa chako? Eh?
Bwana mimi sikia nikwambie. Mimi hayo mambo sijui mila, sijui desturi, sijui utaratibu, mimi mambo yenu yamenishinda. Nisiwe muongo, sitaweza. Ndio maana unaona kimya mpaka sasa hivi. Siwezi.
Ungekuwa wewe ni mgeni kwenye hiki kijiji, hujui mila zetu, ningesema kweli. Lakini wewe unajua mila zetu. Sasa kinachokuzuia wewe ni nini? Wewe kuanzia sasa hivi ni mke wangu. Katika mila zetu, kaka au mdogo akifa analisi ndugu yake. Mimi ni ndugu ya marehemu. Yule ni kakaangu. Wewe inabidi nikulisi, wewe ni mke wangu kuanzia sasa hivi. Sasa unachobisha nini sasa kuja ndani? Amia chumbani kwangu, wewe ni mke wangu, inabidi ushare kila kitu changu. Unataka nitumie nguvu au? Unataka nitumie nguvu? Maana nakubembeleza unielewe, unataka nitumie nguvu, si ndio?
Sasa wewe huoni kwamba ni mapema sasa hivi?
Mapema gani? Yule ameshakufa. Hawezi kurudi tena, mtu akishakufa arudi tena. Sasa tusubirie mpaka lini? Eh? Huu ni muda wetu wa mimi na wewe. Huu ni muda wetu. Sasa unachotaka kusubiri mpaka lini? Unataka kusubiri mtu aliyekufa? Nakwambiaje? Unatakiwa uhamie chumbani kwangu. Wewe ni mke wangu. Sijui umenielewa vizuri? Sihitaji tena kurudia kuongea ongea kama naongea na mtoto mdogo. Na endapo utakaidi hili swala mimi nafikisha kwa wazee. Si ndio unachokitaka? Sihitaji kurudia maneno maneno muda wote kama mtoto wakati naongea na mtu mzima. Wewe sema ah tu. Wewe ni mke wangu. Nishakwambia. Wewe kinachokushinda wewe nini? Sasa sijui ni kipi ambacho kinakukwamisha wewe. Eh? Mtu ameshakufa, yule arudi. Huu ni muda wa mimi na wewe kujiachia. Ah.
Naona mwanangu anatengeneza bodi yani. Umenenepa mwenyewe. Ah. Na kuona mwanangu unazidi kunenepa tu. Hivi hiyo furaha wewe unaitoa wapi? Ikiwa juzi tumetoka kumzika ndugu yako pale. Unafurahia kitu gani? Ila nilichogundua kitu kimoja, ujue akili yako moja kwa moja unataka umlise shemeji yako. Baza yako jana tu amekufa, wewe leo bado unatembea mitaani kama hivi. Eh?
Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unahitaji, yani unataka nifanyeje labda kwenye huo msiba? Eh? Kwa sababu nimefiwa unataka nitembee barabarani nalia, jamani nimefiwa. Ndio unachopenda wewe? Hai.
Nisikilize. Maana halisi ya msiba ni mtu kuyabeba majonzi, na ikiwa yule wewe kama kaka yako. Sijui unanielewa? Sasa wewe yule kaka yako lakini unafurahia. Sisi je? Sisi watu baki wenyewe tunaumia, msiba umetugusa, lakini wewe ndio maana kuna asilimia maneno wanaoongea vijijini, basi kumbe ni ya kweli. Wewe unaweza ukawa unahusika katika hili swala wanaosema watu, hausingiziwi. Mimi nilikuwa mmoja wapo wa kuona watu wanakusingizia, lakini nina chembe chembe ya kuamini kuwa ni kweli. Hata sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ipo siku itafika mwisho wako, ukweli utajulikana.
Sikiliza bro. Acha mambo ya kizamani. Hizo itikadi za kizamani ndugu yangu. Sasa hivi msiba sio mpaka watu waanze kulia. Hivi hujawahi kushuhudia misiba watu wanaweka kama miziki? Watu wanaselebuka kabisa kwenye misiba. Hujawahi kuona?
Yaani wewe jua kabisa kuwa watu tumejua na watu wanajua. Mimi najua kusingizia we nini bwana we bigi. Yaani ulivyoumbwa rangi yako na roho yako mimi naviona vipo sawa, haujakosea. Yaani roho yako nyeusi kama rangi yako.
Umemaliza kuongea?
Hii si masisi haya.
Wasikia? Hiki kijiji hiki sio wewe peke yako, yani kuna watu wengi naona wananitafuta, ila siku moja nitamtolea mtu mfano ndio mtapojua kwamba Cheusi ni nani. Si mnanitafuta?
Acha. Na upo siku ukweli utajulikana, utajua nini, mimi nakwambia. Alafu hapa nipo, ipo siku utakuja kukamata utakuja kuniambia bwana wakutubu walisema, nipo pale nimetulia.
Nimemaliza bana.
Huo mwanangu huo ukweli. Alafu nilichogundua kitu kingine, unaona wewe?
Wewe yapo roho yako hiyo. Sema hichi kidogo hivi watu sasa watoto wagule watoto wachawi. Huyu Manifongo katuponza huyu, samnaga ushemeji. Huyu Manifongo shoro mwamba huyu. Huyu atakuwa shoro mwamba huyu.
Kwa hiyo mama ndo kama hivyo. Mambo yanayoendelea pale nyumbani mimi yamenichosha kabisa. Shemeji anafanya vitu vya ajabu. Yaani tangu mume wangu aondoke 40 haijaisha. Hata kidonda bado hakijakauka. Ananifanyia vitu vya ajabu, vituko visivyoisha vya kila aina. Mara niambie nihamie chumbani kwake, mara usiku anisumbue. Kwa hiyo vitu ni vingi vinavyoendelea pale, mimi mpaka nashindwa kuelewa.
Hebu nisikilize binti yangu kwa makini sana, tena sana. Nafikiri hizi mila na desturi labda wewe tu ulikuwa hujawahi kuambiwa. Yaani nikwambie tu hata mama yako mzazi alivyofariki alikataa kulisiwa hivyo hivyo. Lakini kutokana na mila na desturi na ndio maana amefariki, kwa sababu ya hivyo hivyo aliwekwa chini akakataa, akajua ni kitu cha kawaida, lakini ndio hivyo imemtokea akaja akafariki. Sasa mimi ninachokuomba mwanangu, wewe kwa nini usikubali?
Hey, mama hata kama ni yani hata kama ingekuwa ni wewe usingeweza kwa kweli. Mimi jamii itanichukuliaje kwa mfano? Angesubiri basi hata miezi ipite, hata mwaka angalau. Tungefanya hivyo ingekuwa hata vizuri. Yaani ningemuelewa, lakini hivi kweli jamani.
Yaani wewe mwanangu lisikuchosha kwa sababu gani? Yule aliyofariki na yule ni damu moja. Umenielewa vizuri? Kwanza utakuwa na faraja, utakuwa na upendo kwa sababu unaona kama mume wako yule ambaye amefariki, eh? Shemeji ni kitu kimoja. Wewe kinachokufanya usimlisi shemeji yako au usimkubali shemeji yako kwa sababu zipi? Eh? Kwanza ukiangalia pale katika ile familia una mtoto hujazaa, unaweza ukafukuzwa muda wote, na hii ni mila na desturi. Wewe kinachokufanya mkubalie tu mwanangu, mimi sioni mpaka unakuja unaongea, yani unakasirika, yani unachukia. Ndio vizuri mji mmeachiwa ule pale shemeji yako, basi anaendelea kuwa mume wako, maisha yanaendelea mwanangu, eh.
Alafu mama, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Yaani kuna mambo yalikuwa yanaendelea hapo nyuma kabla hata marehemu mume wangu hajafa. Shemeji yangu alishaanza kunitaka kimapenzi. Na alikuwa ananisumbua kweli. Kwa hiyo ndio maana nina wasiwasi atakuwa anahusika kwenye kifo cha marehemu kaka yake.
Mshenzi mkubwa wewe. Hivyo wewe mwanangu una haya, unataka kunitia aibu mtaani, eh? Yule mvulana anahusika na msiba, msiba wa nini? Hivyo unajua kwamba wale ni damu? Tena hilo swala sitaki kulisikia kwa sababu hata yeye mwenyewe akija kusikia au familia yake ikija kusikia itakuwa utata. Tu, nimebaki peke yangu. Umezaliwa kwa dadangu peke yangu. Sitaki masiala na hayo mambo. Kwanza nakuomba yani iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kulisikia hilo swala. Sijui unanielewa? Yaani hilo akili yako potofu sitaki kuisikia. Amemuua kwa kipi? Au amemuua kwa kipi? Tu gani alichokuwa nacho mume wako?
Hamna, sio hivyo mama.
Sitaki kusikia. Yaani hizo habari zako sitaki kuzisikia. Sijui unanielewa? Yaani hapa naomba tuongelee kwamba atakuoa, mtaishi vipi, kubali ya kulisi, lakini eti si ukamuua, si ukafanyaje, si ukafanyaje. Wewe ulimshuhudia wakati anamuua wewe mume wako?
Tatizo kuna vitu ambavyo haviko sawa. Ndio maana mimi nafikiria mambo kama haya.
Vitu gani?
Mimi niliogopa tu kukwambia. Ngoja nikusimulie.
Rozi, mbona jibu langu unipi? Eh?
Jibu gani sasa?
Kwa Rozi hujui jibu gani? We kila siku tunaimba kama wimbo wa taifa. Kwani hujui mimi nakupenda Rozi? Mara ngapi naongea? Eh? Wewe unataka niongee nini ili unielewe? Eti
Mimi sasa hivi ni shemeji yako. Nimeolewa na kaka yako. Kwa hiyo hizi habari mimi naomba ziishie hapa. Usije ukaniambia tena habari za kunipenda. Tuendelee kuheshimiana.
Rozi, kumbuka ahadi tuliopeana. Kumbuka tulipotoka. Eh? Mimi na wewe tumejuana kabla hata ya kaka huyo bla zangu mimi kukujua wewe. Mimi naondoka kijijini naenda kutafuta maisha mjini, nilikuambia kwamba sitooa. Sijaoa kwa sababu malengo yangu yapo kwako. Alafu leo narudi Rozi. Bwana mimi sijali hilo, hata kama umeolewa na kaka sijui na nani, mimi sijali hilo. Mimi nakuipenda wewe, nakuhitaji wewe. Eh? Kama vipi tutoroke tu, twende tukaishi mbali, au unipendi Rozi?
Kuhusu hilo swala la kutoroka bwana, mimi sitaweza. Kwanza nilikuwa nagombana na mama kila siku kuhusu kuolewa. Nimeolewa na aliyenioa ni kaka yako. Kwa hiyo mimi sitaweza kwa kweli, nampenda mume wangu.
Usitake tuongee vitu vingine ambavyo havitakiwi kuongelewa hadharani. Eh? Rozi, mimi nimejichunga kwa muda wote huo.
Nimekwepa vishawishi kibao kwa ajili yako Rozi. Mimi kuna wakati nilikuwa natumia hata sabuni ili mradi tu nilinde ahadi yako. Alafu leo Rozi unakuja unanikataa. Rozi, kweli Rozi, mimi nakupenda Rozi, nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako.
Sasa umeenda mjini huko umekaa muda wote huo, umetokomea huko. Mimi nikajua umeoa. Muda wote huo tulivyopanga. Ndio hivyo mimi nishakuwa mke wa mtu sasa hivi na ni shemeji yako.
Nisikilize kwa makini, mimi nitafanya chochote kile mradi niwe na wewe.
Wewe ukiniita uniite na mambo mengine, usiniambie tena habari ya kunipenda.
Rozi, wewe ina maana hutaki kunielewa kabisa.
Ndio hivyo, nishakuwa mke wa mtu.
Sawa, ila amini kwamba nitafanya chochote kwa ajili yako.
Shemu. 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 We Shemu. Shemu. Mbona chakula nimekuwekea muda wote huo hujakila kinang'ong'a tu na nzi hapo? Tatizo nini? Unaumwa au?
Kwani wewe hujui kitu gani kitasababisha mimi nisile hiki chakula?
Sasa ningejua mimi ningekuuliza jamani. Sijui ndio maana nakuuliza.
Hasa mtu unipendi, alafu mimi nikipende chakula chako ili iweje?
Yaani wewe. Kwa hiyo bado uamini nilichokwambia, unang'ang'ania upendo, upendo, huamini kwamba mimi ni shemeji yako au kitu gani? Mimi ni mke wa kaka yako. Nimeshakwambia na ninarudia tena kukwambia mimi ni shemeji yako. Kwa hiyo hilo jambo unalolitaka wewe kwangu mimi haliwezekani kabisa. Yaani futa kwenye akili yako.
Hivi mbona umebadilika hivi Rozi? Unajua Rozi wewe tofauti na yule ninayemjua mimi. Rozi ukuaga na maneno ya ajabu kama hayo. Rozi wewe wakunichukia mimi leo kweli Rozi? Mimi nahisi wewe utakuwa umerogwa, sio bure.
Ah, mimi na wewe nani kalogwa? Wewe ndio umelogwa maana unaambiwa kitu uelewi. Na kuimbia kila siku uelewi. Ah, nifanyeje? Wewe ndio utakuwa umelogwa. So mimi nina akili zangu timamu.
Okay, sawa. Mimi unipendi, afu unaniletea chakula. Sasa wewe roho inakuuma ya nini mimi nisipokula chakula? Kipi kinakuumiza wewe mimi nisipokula chakula chako? Ha?
Kwa kweli unachekesha wewe. Mimi naona una njaa umeshiba. Nikwambie tu kitu ambacho ulikuwa ukijui. Yaani nampenda kaka yako kupita maelezo. Yaani nampenda kushinda hata unavyodhani. Kwa hiyo mimi usinibabaishe kwa sababu umeshindwa kula chakula nianze kukutetemekea. Ndiko tu nakuuliza.
Sawa. Kama vipi hicho chakula wewe kula, kama unaona ni bora kuliko mimi.
Wewe kama hutaki kula chakula acha. Mimi nafikiri tu umeshiba. Kwa sababu mtu ungekuwa una njaa ungeshakula muda mrefu. Kwa hiyo umeshiba, usinibabaishe.
Sawa, wewe si mjanja sasa hivi. Sawa, haina shida.
He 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 he. Mwanaume ovyo wewe. Kumbe ndio tabia yako. Nilikuwa naambiwaga tu, nilikuwa sijui. He! Haya, kinachokufanya unachungulia hapo kitu gani? Na niliweka hiyo kanga hapo makusudi. Yaani nilikuwa ninakutega, hatimaye leo nimekupata. Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Ha? Kinachokufanya unachungulia hapo ni kitu gani? Ili uone nini? Au upate faida gani?
Kama sio ujinga wa akili unaokusumbua huo. Sasa wewe dawa yako ndogo. Yaani hii habari akija kakako ninamwambia. Kakako ujumbe huu umemfikia. He? Yaani una tabia chafu. Makubwa. Muone sura yake ilivyokuwa ndogo. Naona umelala. Kuchoka.
Choka sana. Haya, huyu naye vipi hapa?
Achana naye, utamweza huyo. Karibu chakula.
Asante sana mke wangu. Wewe Cheusi. Cheusi.
Huyo kashachoka bwana.
Inaelekea anatembea sana usiku.
Kuzurura. Anazunguka sana.
Sasa mbona kijiko umeweka kimoja?
Ah, usijali mume wangu, mimi nimeshakula.
Ila nyinyi wapishi waga mnashibia jikoni. Kwa maana chumvi kidogo umeonja mwiko. Chumvi kidogo umeonja mwiko.
Ai.
Kwa mwisho wa siku unamaliza kupika unakuta wewe ushashiba.
So.
Kwa ile appetite ya kula tena unakuwa hauna.
Yaani we kula tu bwana, mimi nishakula. Nashukuru kwa kweli.
Asante.
Majirani kazi wanayo.
Unajua nikiwa nyumbani huwa nakula sana. Nikiwa huko
Kula mume wangu, si chakula amekupikia mke wako hicho.
alhamdulillah
Umeshiba, ule kuongeze.
basi. Mungu apasua tu. Asante sana mke wangu.
Haya mume wangu.
Barikiwe.
Hamna shida, barikiwe na wewe mtafutaji. Mume wangu nini?
Ni tumbo tu. Au nimwite Shem twende hospitali?
Shemeji yako sio kalala na mti hapo.
Shem. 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 Amka bwana, kaka yako anaumwa, tupeleke hospitali.
Kaka? Kaka anaumwa?
Tumbo linamsumbua.
Blaza vipi?
Mume wangu.
Imeanza saa ngapi? Blaza.
Amemaliza tu kula hapa, tumbo linamuuma.
Shida nini? Wapi anauma? Hapa.
Jamani.
Wewe. Au maji anayokunywa huko Kongo sio mazuri.
Mimi sijui hata. Nikaita usafiri hapo.
Ngoja tumpeleke dispensary kwa hapo nyuma hapo ili kwa nini? Kwani imekuwaje shemeji?
Jamani. Mimi sielewi, ni chakula tu nimempa hapa akala.
Au kilikuwa cha baridi shemeji?
Hamna bwana.
Eh?
Mume wangu. Katafute basi usafiri tumpeleke hospitali.
Sikiza, tumpeleke hapo dispensary hapo kwa nani hapo? Kwa Ndandala, kwa mzee Ndandala pale.
Sasa tutampelekaje usafiri?
Blaza. Blaza jikaze basi.
Muinue basi, muinue.
Blaza jikaze basi blaza.
Muinue basi. Muinue.
Blaza. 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 Ngoja nimwashe wewe.
Yaani wewe fiacha tu. Yaani amekuja hapa nimemtegea chakula, amekula, yaani mimi sielewi kwa kweli amekumbwa na nini. Yaani wewe kama unakuja njoo tu, yaani mimi sielewi, yaani sielewi ninavyokuambia sielewi, sijui yani hata itakuwaje. Haya sawa. Nimepika mwenyewe chakula, nimepika mwenyewe. Sasa sijui kwa alikotoka ametoka. Yaani nashindwa kuelewa nikikwambia hivyo sijui yani. Wewe fanya tu uje kama unakuja. Haya. Haya. Shem, vipi huko? Mume wangu anaendeleaje? Mbona sasa unijibu, umekaa kimya, niambie basi. Mgonjwa anaendeleaje bwana? Niambie basi mume wangu anaendeleaje?
Kaka tupo naye duniani. Na daktari kaniambia kwamba pressure ndio iliyomuua.
Mbona mapema hivyo jamani? Shemeji, mimi nitafanyaje? Kana nani mume wangu umeniacha. Umeniacha peke yangu.
Shemeji, nyamaza basi shemeji.
Jamani. Hivyo ndo ilivyokuwa.
Unasikia? Haya maneno anayozungumza mtoto ni ya kweli, kwa sababu japokuwa hamkunishirikisha haya maneno, nimekaa muda mrefu sana kuyasikiliza. Unasikia? Huyu mtu ana uhakika kabisa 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 100% amehusika na hili swala la kuua.
Mume wangu, kuwa na hofu ya Mungu basi, muogope Mungu. Wewe amehusika kuwa wewe ulikuwa shahidi. Kwanza unavyoongea maneno yao afu unajua kabisa watu wanakusikia. Wewe uogopi?
Inawezekana ikawa ndio hivyo. Sasa hili swala mke wangu sio swala la kulichukulia tu kirahisi rahisi. Hili swala lazima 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 liende polisi. Nataka nikueleze hivi, kwa mazungumzo ya huyu mtoto aliozungumza, yani huyu mtu anatakiwa kabisa kabisa alipotiwe polisi. Sio kwamba maneno aliyozungumza wewe ukaona maneno ya juu kwa juu tu. Hapana mke wangu, sichukulie hivyo. Kwanza muangalie huyu, sio mtoto mdogo, mtu mzima amezungumza maneno ya kweli. Umenielewa? Lazima alipotiwe polisi. Lazima unielewe mke wangu, hili ninalozungumza sawa.
Nimekuelewa mume wangu.
Na sasa hivi inatakiwa hapa tulipo, inatakiwa tuinuke, Twenzetu huko polisi. Mmenielewa?
Shemeji. Ah, vipi?
Kwa kiroho safi yani umenikubalia au ndo eh? Maana sielewi unajua.
Nimekukubali. Nimeona hamna shida, nihamishie upendo kwako. Si unajua tena sasa hivi kaka yako hayupo. Ha?
Unanitekenya unajua shemeji.
Nakutekenya wapi bwana? Acha habari zako hizo.
Unajua Rozi, sijui kwa nini ulikuwa unanikazia. Sasa ugumu ulikuwa unaweka wapi alafu eh? Muda wote huu ulikuwa unachelewa nini sasa?
Usijali bwana. Mimi nipo kwa ajili yako sasa hivi.
Sasa hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka na kihitaji ni siku zote.
Usiniambie.
Nimefurahi sana.
Hamna shida, ila nilikuwa nataka unisaidie kitu hichi kimoja.
Wewe kuwa huru, wewe niulize chochote, niambie chochote kile mimi nitakifanya kwa ajili yako.
Nimekubali kuwa na wewe, ila nilikuwa nahitaji kujua kuhusiana na kifo cha kaka yako. Kwamba ilikuwaje kuwaje. Yaani hili swala mimi linanitatiza mpaka dakika hii. Huwezi amini.
Lakini Rozi, nilishakwambiaga hicho kitu kwamba madaktari waliniambia kwamba amefariki kwa pressure na msongo wa mawazo. Sasa kuna hamna kingine zaidi ya hicho.
Hapana Cheusi. Mimi usinidanganye. Yaani hicho kitu nakataa kabisa, sikubaliani nacho. Kuna kitu kingine ambacho kimesababisha kifo cha kaka yako. Na wewe unakijua hicho kitu.
Mimi sijui chochote kuhusu kifo cha kaka.
Asa kama hujui chochote mimi nitashindwa kuwa na wewe. Mimi najua unajua, unanificha tu. Niambie bwana, usiogope. Mimi najua unafahamu, ndio maana nikaja kwako kukuuliza. Niambie ukweli.
Kwa hiyo nikikwambia ukweli hautonichukia?
Nitakuwa tayari kuwa na wewe kama utaniambia ukweli.
Rozi.
Niambie bwana, usilie.
Unajua Rozi, kwa ajili yako mimi nimemuua blaza kwa ajili yangu. Ni kweli mimi ndo nimehusika kwa kifo cha blaza, lakini kwa ajili yako sikutaka kufanya hili. Lakini sikuwa na jinsi. Kaona kama nitakupoteza yani endapo utakuwa naye.
Basi usilie. Nyamaza. Hicho tu ndo nilikuwa nataka kujua, usilie, nyamaza.
Sikuwa na jinsi. Eh? Nilishindwa kuvumilia. Nikaona bora nimuue ili nibaki na wewe. Nikajua nikimuua nitakulisi wewe. Rozi, naomba usinichukie. Nimefanya kwa ajili yako.
Hamna shida.
We mtoto mbaya wewe. We mtoto wewe. Yaani we mtoto mbaya sana. Yaani unamuua kakako kwa ajili ya mapenzi. Ah!
Kijana, uko chini ya ulinzi kwa kosa la kumuua ndugu yako. Twende kituoni kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Haya, twende, twende, twende.
Nimemuua nani tena sasa?
Twende huko, muuaji mkubwa wewe, mwangalie. Unatuvalisha nguo nyeusi kumbe muuaji mkubwa wewe.
Yaani Rozi kumbe.
Msaada wote na wewe.